Je, kombora la X-22 ambalo Urusi lilitumia kupiga Dnipro ni la aina gani? Mnamo tarehe 14 Januari, jeshi la Ukraine liliripoti kwamba Urusi ilipiga jengo refu katika Dnipro kwa kutumia kombora la aina ya X-22 lililofyatuliwa kutoka kwenye kifyatuzi cha bomu cha 2-22M3 juu ya Kursk lililopo karibu na mpaka wa Ukraine. Kombora la aina hii, kulingana na kamanda wa kikosi cha Air Force, kwenye kipindi cha dakika 30 lilipiga jengo refu lililopo katika mtaa wa Naberezhna Peremon na kuwaua watu wapatao 20 katika shambulio hilo. Bado Urusi haijatoa kauli yoyote kuhusiana na shambulio hilo. Urefu na kasi ya kombora na eneo lilipofyatuliwa viliweza kutambuliwa kwa njia ya mtambo wa rada. Bila shaka lilikuwa ni kombora la KH-22, ilisema Air Force. Katika msimu wa majira ya kiangazi, kombora la aina hii lilipiga jumba la maduka ya bidhaa mbalimbali mall katika eneo la Kremenchuk na kuwaua watu makumi kadhaa. Katika taarifa muhimu, kamanda wa Air Force Lieutenant General Mykola Oleshchuk alisema kwamba vikosi havina silaha zenye uwezo wa kudungua aina hii ya kombora. Alisisitiza kuwa ni mifumo ambayo inaweza kudungua ndege pekee ambayo inaweza kutolewa kwa Ukraine na washirika wake wa kigeni katika siku zijazo. Tunazungumzia kuhusu mifumo ya aina hiyo kama vile Patriot PAC-3 na SAMP-T ndiyo yenye uwezo wa kuzuia mashambulio yaliyolengwa na makombora haya ya anga. Alitoa wito wa kutoaminiwa kwa taarifa ambazo zinapinga taarifa hizi. Tangu kuanza kwa uvamizi wa jeshi la Urusi nchini Ukraine, zaidi ya makombora aina hii ya 120 yamekuwa yakifyatuliwa ndani ya eneo la Ukraine. Hakuna hata moja lililodunguliwa kwa njia ya ulinzi wa anga, alisisitiza kamanda. Kulingana naye, uzito wa mfuniko wa kombora hili la KH-22 ambao ni sawa na kilogramu 950 na umbali wa eneo linaloweza kupiga ni kilomita hadi 600. Oleshchuk alisema kuwa linapofyatuliwa kutoka maeneo ya mbali linaweza kukwepa eneo lililolengwa kwa umbali wa mita mamia kadhaa. Wakati huo huo, mwezi Mei 2022, kamanda wa Air Force aliripoti kuangushwa kwa kombora la masafa la KH-22. Hata hivyo, baadaye alitilia shaka hilo na kusema kuwa taarifa iliyotolewa na vyanzo rasmi ni ya kuaminika kwa ujumla, lakini kuna baadhi ya taarifa si zao za kuaminika zilizochapishwa kuhusu kudunguliwa kwa KH-22S. Hilo ni ukweli, alikiri. Ni roketi ya zamani ya Usovieti. X-22 ni silaha mojawapo kati ya makombora yaliyobuniwa katika enzi ya muungano wa Usovieti katika miaka 1960. Makombora haya yalitengenezwa kwa vilipuzi vya 2-22 na baadaye yalirekebishwa na kuboreshwa zaidi, kombora hili likiwemo. Kombora hili liliboreshwa katika miaka 1970. Lilikuwa na kasi ya kufurahisha ya mwendo wa kilomita 4000 kwa saa. Lilikuwa na uwezo mkubwa wa kivita. Mwanzoni kombora hili ambalo hutengenezwa kwenye ndege lilibuniwa kwa ajili ya mashambulizi dhidi ya vyombo vya majini na liliangaliwa kama yenye ufanisi sana. Liliogopwa katika nchi za magharibi. Katika filamu ya The Price of Fear kuna sehemu maarufu zinaonyesha vilipuzi hivi maarufu vikipiga ndege ya Marekani ya abiria kwa makombora ya X-22. Kwa miaka 1970 na 80 lilikuwa ni kombora lenye ufanisi mkubwa la masafa marefu, lenye kasi ya juu zaidi na kifuniko chake kilikuwa ni thabiti. Hata hivyo, ukweli kwamba asili yake liliundwa kwa ajili ya mashambulio ya majini inatoa fursa ya kuamini kuwa halina ufanisi wa kufanya mashambulio ya ardhini. Kombora lililobuniwa kwa ajili ya mashambulizi ya majini ni vigumu kuweza kutumiwa kufanya mashambulizi ya nchi kavu. Huongozwa na mtambo wa rada na eneo linalolengwa linapaswa kuonekana wazi. Kwa mfano, kipande cha chuma cha ndani ya bahari. Eneo linalolengwa ni vigumu kuonekana kwenye uso wa dunia. Roketi hizi zina mfumo wa kutafuta eneo linalolengwa ambao huziongoza katika kulenga mashambulizi yake katika maeneo yaliyolengwa. Hususan ni moja marekebisho yake ambapo X-22 NA hukuruhusu tu kufyatua kombora kwenye maeneo yaliyolengwa kwenye ardhi kulingana na jinsi yalivyopangwa kwenye eneo la ramani. Inaweza kupaa kwa kuzingatia eneo, lakini kwa ujumla liliundwa kujiongoza angani, safari ya angani ya kituo kwa kituo. Je, ni ya kisasa na ufanisi upi? Toleo la kwanza la kombora la X-22 PS1 liliboreshwa, lilikuwa na ufanisi wa kiwango cha chini, labda liliweza tu kuzingira eneo. Ilikuwa ni kilomita 100, uwezo ambao sio mzuri sana kwa maeneo madogo yanayolengwa.
Baadaye aina yake iliyoboreshwa yenye kifuniko kipya ilitengenezwa. Toleo la baadaye la mashambulio ya ardhini la kombora hili linafahamika kama KH-22NA. Ni vigumu kusema lina ufanisi wa kiasi gani, lakini kwa vyovyote vile, wakati wa mashambulio yote ya Kremenchuk na Dnipro yalijaribu kuongeza ufanisi. Kamanda wa vikosi vya Ukraine aliripoti kuwa katika mashambulio yote mawili vilipuzi vya 2-22M3 viliondoka kutoka katika uwanja wa ndege wa jimbo la Kaluga na yakapiga juu ya anga ya Kursk. Licha kuboreshwa makombora ya KH-22NA bado ni ya zamani na kwa ujumla yanakabiliwa na hatari ya kudunguliwa na mifumo ya kukabiliana na mashambulio ya anga. Ukiyalinganisha na Kalibr kutoka katika Bahari Nyeusi Black Sea, yanapaa mbali zaidi na mbali kutoka kwenye maeneo yanayolengwa. Kwa ujumla, kwa KH-22NA, kadri inavyofyatuliwa kutoka mbali ndivyo inavyokuwa vigumu kuyapiga kwa usahihi maeneo yanayolengwa. Roketi hizi zina matatizo mengine, ni ngumu kuzitunza kutokana na utumiaji wake wa mafuta machafu yenye sumu. Kwa ujumla, hizi ni silaha zilizopitwa na wakati na kwa kawaida zilikuwa zikifyatuliwa katika masafa marefu wakati wa mazoezi ya mafunzo ya kijeshi. Shukrani kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.